Siku ya furaha ni leo, oh, wakati wa furaha ni sasa.
Ni leo, ni sasa,
Ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana unashuka. Siku ya furaha ni leo, oh, wakati wa furaha ni sasa.
ni leo, ni sasa,
Ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana unashuka. Utukufu, utukufu apewe Bwana aliyepokea mamlaka. Asifiwe sana Yesu, milele ndiye Bwana. Utukufu, utukufu apewe Bwana aliyepokea mamlaka.
utukufu apewe
Asifiwe sana Yesu, milele ndiye Bwana. Utukufu aliyepokea mamlaka. Asifiwe sana Yesu, milele ndiye Bwana. Milele ndiye Bwana. Milele ndiye Bwana. Utukufu, utukufu apewe Bwana aliyepokea mamlaka. Asifiwe Bwana Yesu, milele ndiye Bwana. Milele ndiye Bwana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni wimbo gani mnaujua vizuri wa kuabudu?
Amen.
Haya, tutaimba Kiti chako cha rehema Bwana nakitazama, tutaimba mara mbili, alafu tutaenda kuomba kwa ajili ya somo la leo. Amen. Kiti chako cha rehema Bwana nakitazama, magoti napiga pale, nisamehewe. Kiti chako cha
Ema na kitazama,
rehema Bwana nakitazama, magoti yangu
magoti napiga pale, nisamehewe.
pale, naomba nisamehewe. Kiti chako
Kiti chako cha rehema na kitazama,
Bwana nakitazama, magoti yangu
magoti napiga pale, nisamehewe.
pale, naomba Bwana Yesu,
Yesu, Yesu, unisikie unapozuru wengine,
ile naomba
usinipite.
Bwana Yesu,
Yesu, Yesu, unisikie
unapozuru
unapozuru wengine,
ine naomba
usinipite.
Amen. Tutulie tuombe. Mungu mtakatifu, Baba wa mbinguni, katika jina lenye nguvu la Yesu, tunakuja mbele zako kwa mioyo iliyojaa shukurani kwa jinsi ulivyotupa neema ya kuwepo hekaluni mwako siku ya leo, tukapate kuisikia sauti yako, kukuabudu, kukusifu na kuisikia lile unalotaka kusema na mioyo yetu. Tunakuomba e Mungu wa rehema, uturehemu na kutusamehe pale tulipokukosa kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda.
Tunaomba tutakase kwa damu yenye nguvu ya Yesu, ukatuondolee udhalimu na hatia yote. Ukatupe tena kibali cha kukuabudu katika roho na kweli. Zaidi sana Mungu, tukaisikie sauti ya neno lako katika mioyo yetu. Neno hilo likatubadilishe kutoka katika mfumo mmoja wa maisha kwenda kwenye mfumo unaolitukuza jina lako. Asante kwa ajili ya kila kijana mmoja mmoja kwa jina lake tunamleta madhabahuni pako. Tunamwombea e Bwana, jina lako likamuinue, nguvu yako ikamsaidie. Vijana hawa wakakujue, wakakuamini na kukutegemea wewe Mungu uliye Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Naomba tukae. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko pamoja. Aha. Wewe uliyechukua zawadi yako hiyo, shikilia hapo mkononi. Mwingine anayetaka zawadi? Nani anataka zawadi? Nani anataka zawadi? He, asante, shika list. Alafu na nitagawa kweli zawadi, alafu mtaona hizi karatasi zinabeba zawadi. Mwingine? Sasa mnataka nyingi wakati zawadi zinaishia. Haya. Mpe kaka hapo nyuma. Mmoja, nyingine huyo. Haya. Tuanze na zawadi ya kwanza. Haya, zawadi yako inasemaje? Unasoma, unaniambia inasemaje?
Ni nani aliyemsaliti Yesu?
Sema kwa sauti.
Ni nani aliyemsaliti Yesu?
Ni nani?
Petro.
Sema kwa sauti.
Petro. Petro.
Kwa sauti kubwa.
Petro.
Ni nani aliyemsaliti Yesu? Anasema Petro. Amepatia, amekosea? Ehe, nani anajua jibu? Haya, mpe dada hapo nyuma yako. Ni nani aliyemsaliti Yesu?
Yuda.
Mpigeni makofi. Haya, mpe huyo hapo mic. Tusomee zawadi yako inasemaje? Usiende kwenye Biblia dada, unatakiwa ujue kichwani. Soma kwa sauti.
Iseme Zaburi 23 verse ya kwanza.
Mstari wa kwanza, Zaburi ya 23 mstari wa kwanza inasemaje? Ehe, nani amsaidie? Nyosha mkono. Haya, leta huku. Yule aliyepatia kwanza ni wewe. Ehe, mniwekea alama maana hao nitawaletea zawadi wiki ijayo. Unayepatia nataka jina lako. Ehe. Zaburi ya 23 mstari wa kwanza.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Sema kwa sauti wakusikie.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Asante. Haya, aliyepata ya kwanza niandikie jina lako hapa, na wa pili niandikeni majina. Haya. Twende. Aha, Lisa, mpeni maiki. Tusomee zawadi yako.
Ni nani aliye toka Misri?
Ni nani aliyewaongoza wana wa Israeli kutoka Misri? Ni nani?
Musa.
Mpigieni makofi. Ehe, mpeni karatasi andike jina lake, mpe Francis. Swali lako soma.
Ni nani aliyemkana Yesu mara tatu?
Ni nani aliyemkana Yesu mara tatu?
Petro.
Petro, mpigeni makofi, andike jina. Ehe, mzee. Karibu. Anacheka. Unacheka nini? Hujui kusoma au? Haya, sema. Swali nasemaje?
Yohana 3 mstari wa 16 unasemaje?
Nasemaje? Yohana sura ya 3.
Kwa maana jinsi ilivyo
Tayari. Yohana 3 mstari wa 16.
Yesu.
Aha, nani anasema huo mstari? Mpe Lisa nani huko?
Unasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Amen.
Mpeni makofi. Haya, swali la kwanza liliuliza ni nani aliyemkana Yesu? Aliyemsaliti Yesu ni nani? Wote? Wote? Jamani, nikiuliza tena hilo swali hapa mkashindwa nitawashangaa. Nyie ni wasomaji wa Biblia, swali rahisi kuliko yote.
Yuda alimkana Yesu, si ndio? Alimsaliti Yesu. Ni nani aliyemkana Yesu mara tatu? Wote? Wale wasiofungua midomo wiki ijayo nakuja na swali lako. Ni nani? Aha, Zaburi ya 23 mstari wa kwanza inasemaje? Kila mtu aseme Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ni Zaburi ya ngapi? Zaburi ya ngapi? Aha, nikauliza Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16 unasemaje? Amen. Haya, tutaendelea na hizi quiz kila Jumapili. Nataka kuona ufahamu tulionao wa nini? Biblia. Amen. Haya, namkaribisha mtumishi wa Mungu Mwalimu Esther Nkambwe aendelee na kipindi na mwe mnasikiliza kwa utulivu. Amen. Haya, karibu mtumishi.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo? Marahaba. Kipindi cha leo tunaenda kujifunza, kwa vile tumeshafanya maombi, tunaenda kujifunza ujuzi unavyomsaidia kijana wa Kikristo. Ninaanza kwa kuwauliza swali. Nani amewahi anaweza akatumia kompyuta? Nani anatumia kompyuta? Kwa wale wanaotumia kompyuta, ulipoanza kuitumia mara ya kwanza, ulijifunza kwa kupitia nini? Nani alikufundisha kutumia kompyuta? Kuna maiki nyingine? Nani anaweza akanijibu? Nani alikufundisha kuanza kutumia kompyuta? Naomba mwenye maiki ampe aongee huyo. Huyo hapa.
Mwalimu.
Mwalimu.
Ndio.
Asante. Mwingine?
Baba yangu,
Babako. Kwa hiyo ulivyoifunua hivi kompyuta ukuweza kugusa kitu mpaka ukaambiwa gusa, si ndio? Ni kweli? Niende swali lingine, labda hilo ni gumu kidogo. Nani wanatumia simu? Waliwahi kutumia simu au wanatumia simu? Haya. Wewe uliyeshika maiki, nani alikufundisha kutumia simu?
bibi yangu, bibi yangu.
Bibi yako. Mwingine? Huyu ilikuwa anapiga mgoma.
Mi mwenyewe
We mwenyewe ulianzaje?
nilikuwa naangalia watu wanavyoitumia, wanavyoishika. Ndo wakati huo nilikuwa naangalia, nilikuwa najifunza.
Ulivyoangalia uka?
Nilivyoona watu wanatumia, mwenyewe nikawa natumia, najifunza.
Sawa. Mwingine? Wewe huwezi kujifunza. Mwingine anaweza kusema alianzaje kutumia simu?
Mwenyewe tu yani.
Ulianzaje?
Niliiwasha nikaelewa ukiingia hapa nini kila kitu yani. Kwenye mic.
Mwingine mwenye jibu tofauti? Mwenyewe, we mwenyewe ulianza kutumia simu. Sawa?
Ndio.
Ujuzi ni kitu ambacho kina Kiingereza wanasema skill. Sawa? You can't learn skill. Skill ni utafiti, yani unajifunza kufuatana na kitu ulichonacho. Kwa hiyo kama simu Hata hamna mtu atakufundisha bonyeza A, bonyeza 1, bonyeza 2. Utajifunza kufuatana na simu unavyoiona. Umenielewa? Hiyo ndo ujuzi. Kwa hiyo vijana wana nafasi kubwa ya kuwa na ujuzi wa vitu vingi wakati wakiwa wadogo. Na ndo maana tunajifunza ujuzi katika njia ya Kikristo, kwa sababu kijana anaweza akajifunza vitu vingi bila kufundishwa. Tunaelewana? Kwa hiyo somo la leo tunapaswa kujua ni ujuzi gani tuutumie na ujuzi gani tujifunze kwa makini kutokana na sisi kuwa ni vijana wa Kikristo. Si ndio? Nilikuwa nasoma mahali inasema vijana wako, yani wana chance ya kujua vitu na kuona vitu vingi kuliko unavyowaona. Mimi mwenyewe mfano wangu, mimi baba yangu alikuwa na gari, nilikuwa na bahati hiyo nikiwa mdogo, nikiwa darasa la 6 la 5, baba alikuwa na gari. Sasa akawa ananiambia nikaoshe gari, lakini at the same time tukipanda gari na mimi naangalia anavyoweka gia, ni zile gia za manyo, sio hizi automatic. Siku moja nikasema si huwa anawasha alafu anakanyaga huku naona anaweka gia. Nilikanyaga na nikaweka gia, nikaigonga. Kwa hiyo kijana, huwezi ukasema mimi mtu kanifundisha nianze kubonyeza moja. Ile akili ulionayo wakati ukiwa kijana ni nyingi mno na unataka vitu vingi sana. Kwa hiyo unajifunza, ndo maana simu za touch zina Google kila mahali. Kijana anaweza akaenda, sisi wengine tunatumia kupokea na kupiga, lakini kijana anaitumia simu kwa vitu vingi, si ndio? Sasa ndo somo la leo tunajifunza ujuzi unavyomsaidia kijana wa Kikristo. Unamsaidiaje? Nini maana ya kuwa na ujuzi? Skill. Vijana wanahitaji kuwa na ujuzi kukabiliana na masomo, kuelewa mabadiliko ya tabia nchi, kupanga mipango ya baadaye, kusoma neno la Mungu, kuwajali wengine na kuwa na malengo yatakayowasaidia baadaye. Vijana akiwa kama nyinyi umri wenu ni watu ambao wako shule, si ndio? Kwa hiyo unahitaji ujuzi, unahitaji skill, unahitaji akili ya kujua nikiwa nasoma naweka mkazo gani katika kusoma. Na utahitaji kuwa na malengo. Husomi tu kwa kuingia darasani na kutoka. Unahitaji kujua unapoingia darasani unasoma ili uwe nini. Kwa mfano, nani anaweza kaniambia mimi nikimaliza shule whatever nitakapomalizia ninataka kuwa nani? Nani anaweza kaniambia? Wewe hapo. Unataka kuwa nani?
Pharmacist.
Kuwa pharmacist. Kwa hiyo yeye from day one anajua upharmacist unahitaji kusoma vitu gani na anahitaji aweke nguvu gani kusudi awe pharmacist, si ndio? Kwa hiyo lazima awe na malengo ya kusoma. Hauwezi ukawa unasoma unahitaji kuwa mwalimu alafu unasoma visivyofanya kuwa mwalimu, au unasoma kwa kulegea. Ukifeli unasema bahati mbaya. Huwa hamna bahati mbaya katika kufeli. Mimi hiyo naamini. Mwingine?
Sio joto. Mko sawa?
Mwanajeshi.
Niongeze?
Ya, mwanajeshi naye anahitaji kusoma, si ndio?
Ndio.
Kusudi uweze kuwa na mbinu sahihi katika kukabiliana na changamoto. Lakini pia kusoma neno la Mungu. Mojawapo ya ujuzi kijana anaohitaji kuwa nao ni kuwa na mpango wa kusoma neno la Mungu. Nani ana ratiba kwamba mimi licha ya Jumapili huwa na ratiba yangu ya kusoma neno la Mungu? Nani ana hiyo ratiba? Nyie hapo mnaongea. Wewe mwenye nyekundu, una ratiba gani ya kusoma neno la Mungu? At your own time. Unapangaje kwamba mimi leo nasoma neno la Mungu, au unapanga vipi kusoma neno la Mungu kwa kila siku? You plan from the day before, but every day you read. Not always. Si ndio? Kwa hiyo katika mipango yako kusudi iwe kijana Mkristo na mwenye ujuzi wenye kufanikiwa, lazima uwe na mpango pia wa kusoma neno la sawa.
Kuwajali wengine. Kuwajali wengine ni katika njia tofauti. Sawa? Ni katika kuwaonea huruma, but ni katika kutowadharau wale ambao hawana uwezo. Kila mtu anazaliwa katika njia tofauti, anakulia katika mazingira tofauti. Unaona? Mimi niliwahi kusikia mtu anasema kwamba I wish na mimi ningekuwa na uwezo wa kulelewa kama wengine wanavyolelewa. Lakini ana struggle and ana make life better. Umeelewa? Kwa hiyo katika kuwajali wengine unaongeza baraka katika maisha yako. Si ndio? Kuwa na malengo yatakayokusaidia baadaye. Kuna spelling mistake. You have to have plan. Plani zako za maisha zikoje? Umeelewa? Kuwa na mpangilio wa matumizi ili kujiwekea akiba ya baadaye. Hii mpangilio wa matumizi ni katika hela ndogo unayopata na hela kubwa, lakini uwe na mpango nayo. Sawa? Na katika kuwajali wengine unaweza ukaona mwingine labda hana daftari, ukamsaidia daftari kwa sababu wewe una uwezo wa kuwa na madaftari mengi kwa wakati mmoja, au unaweza ukamwombea msaada. Ni vitu hivyo vinatufanya tukawa vijana wa Kikristo. Sawa? Umuhimu wa kuwa na ujuzi. Kijana ni mtu mwenye uwezo mkubwa ambaye ubongo wake unakuwa na anahitaji yafuatayo. Yaani kijana yuko kwenye piki. Piki ina maana akili yake inakuwa kutokana na mazingira alionayo. Ni sawa? Kwa hiyo katika mazingira yanayobadilika, kwa mfano ya mitandao, mazingira ya mipira, mazingira ya michezo, mazingira, yani katika mazingira yanayobadilika kijana ana adapt kila kitu. Kwa hiyo anahitaji kuwa na mpangilio, anachukua vitu gani na anaacha vitu gani. Tunaelewana hapo? Wale wanaotumia simu, kuna mtu anatumia touch. Haya, mnaweza kuniambia touch ina limit? Limit ni nini kwa Kiswahili? Kikomo. Ina limit ya kusearch? Naomba mnipe maelezo wanaotumia touch. Touch ina limit?
Screen.
Hamna majibu. Simu ya touch ile ina limit ya kuisearch? Haina. Yule mtoto kaongea vizuri. Haina limit ya kusearch, si ndio? Kwa hiyo wewe kama kijana utasearch unachotaka kusearch, si ndio? Lakini ukiwa kijana wa Kikristo utasearch vitu relevant. Kwa Kiswahili wanasemaje?
Vitu vyenye umuhimu au vyenye maana.
Vyenye maana au
Vyenye kusaidia, vinavyofaa.
vinavyofaa. Kuna vitu ambavyo hupasi kusearch na kuviangalia. Wanasema unapoangalia zile nini senses ya kuangalia, unavyoangalia unakuwa attracted, si ndio?
Ndio.
Na ukiwa attracted unaweza ukaona mtu anaimba peke yake au anacheza, wewe huelewi anaimba nini au anacheza nini, kumbe kuna picha kaiangalia pale, yuko anafanya vitu vyake hapo. Sasa na wewe ukiwa kijana ukaingia kwenye vitu ambavyo havikufai, ukaanza kuviangalia kwa muda mrefu, vitachukua mindset yako. Na ndio maana unakuta vijana, mimi huwa nashindwa kuelewa, hata watoto wangu nawaambia, wanaweka hivi vitu kwenye masikio, unaongea naye hakusikii, wewe uko sijui nini, akija anashtuka, ah, ulisemaje? Jamani, haya masikio yenyewe yanayokaa na hizo korokoro huku ndani kwa muda mrefu hivi hayapati shida au inakuwaje? Niambieni nyie. Yanafanyaje?
Wanasikiliza mziki.
Sijaelewa. Hayapati shida eh? Yako safe. Mimi sina hakika, lakini najua kitu chochote ukifanya kwa muda mrefu kina madhara. Kwanza kinakutoa kwenye kufanya vitu vingine, unakaa concentrating kwenye, una kipindi, una assignment, una homework, una nini. Nyie ni vijana. And then wewe kila saa umeweka mziki kwenye masikio. Hivi utasoma shule na masikio yanasikiliza mziki vitaingia?
Hamna kitu.
Kwa hiyo jaribu kuwa na limitation. Ni vitu gani unapaswa kuvisikia na ni wakati gani unapaswa kuweka vitu kwenye masikio. Ukiweza avoid. Avoid ni kufanyaje?
Jiepushe.
Kujiepusha. Kwa Kwa sababu ujana wako bado unautengeneza kusudi uwe mtu fulani baadaye, si ndio? Kwa hiyo jaribu kuwa na choices kwamba hii bado wakati wake, au hii nitaifanya mara moja kwa mwezi, nitaifanya mara moja kwa wiki.
Amen.
That's how kijana anapaswa awe, ndo ujuzi utaongezeka wa unachotaka kuwa wewe, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo utagoogle physics, utagoogle chemistry, utagoogle sciences, utagoogle hivyo, utagoogle neno la Mungu, vijana wanajifunza nini wakiwa vijana, what are the skills for youth, ndio itakuwa topics zako katika Google. Sawa eh?
Ndio.
Kwa hiyo hizo facilities zipo, lakini kuna kutambua vipi viwe vya muhimu. You have to have your self control katika kuwafanya maamuzi. Sawa? Kuwa na maamuzi sahihi kutegemea na wakati uliopo, flexibility and self regulations.
Niandikie tarehe hapa.
You have to have flexibility.
Andika tarehe ya leo.
Flexibility ni kwamba unapaswa pia ujue dunia inaenda wapi, lakini pia ujue wewe unahitaji nini kama kijana. Budgeting skill ni katika mmojawapo ya skill ambazo ni muhimu kwa vijana. Vijana wanakuwa na uwezo wa kupata kiasi chochote kutegemea walipo na mazingira walionayo. Wengine wako boarding, wengine wako day school, wengine wanapanda basi, wengine wanakula shule. Kwa hiyo kile kihela unachopewa ujifunze kukifanyia budget, kusudi ile budgeting idea iingie kichwani. Sawa?
Amen.
Na usipende kuwa kwamba sio mwaminifu katika kuongea mambo ya pesa na wazazi. Kwa hiyo unaweza ukasema, leo hela imepotea, nimedaiwa. Hivi jana nilikopa. Hivi wewe unakopa kila siku, shule utamaliza ukiwa ukoje? Na ukija kufikia miaka nilionayo hapo utakuwa umekuwa na sensi gani ya kichwani? Kwamba kila siku hela inapotea, kwamba daftari silioni, kwamba kalamu sioni, kwamba uwe na maarifa. Sawa eh? Haya mambo muhimu. Kitu kingine, vijana wanajaribiwa. Nani anaweza kuniambia vijana wanajaribiwa na nini? Nyie ni vijana, mnajaribiwa na vitu gani? Au hamjaribiwi? Eh? Hamjaribiwi? Mnajaribiwa na nini? Temptations. Yeah, that is majaribu. Nani anajaribiwa? Wewe niambie jaribu la kijana ni nini?
Globalization.
Eh?
Globalization.
Sisikii vizuri.
Globalization.
Globalization.
Ndio.
Like
Yaani kwa mfano labda Ima anavyokuwa anavyoenda mtandaoni, anavyokuwa mi nakuwa navyomuona labda anapost picha, inanishawishi mimi nitamani ile kitu alikuwa nayo.
Ni sawa. Kwanza niulize, hela ya bando unaipata wapi? Unaomba
Hapana. Hapo unatumia hata uongo.
au unatumia hata uongo? Wewe umesema ukweli. Kwa sababu ukimwambia baba naomba hela ya bando niingie kwenye Instagram, sijui Twitter, whatever, atakwambia hiyo sio relevant au sio muhimu, kutegemea na alionayo. Lakini utatumia uongo, naenda kununua kalamu, unaingiza bando, una search. Mwingine aniambie majaribu ya vijana ni yapi? Huyu dada hapa mwenye kuimba kwaya alinyosha mkono.
Mbele mic. Nalo.
Pesa.
Pesa ni majaribu. Yanafanyaje? Unaweza kuongea Kiswahili. Mbona unakuwa kama unaogopa? Wewe ufanye presentation eh? Naweza, yeah, I can see. Anaonekana yuko vizuri lakini ana aibu. Mpe Mpe huyo jirani yako aliwahi kutupa mfano wa pesa. Huyu hapa, au huyu msichana huyu. Pesa inajaribuje? Yeah.
Ninyanyuke. Anavyosema pesa, kwa mfano tuchukulie wazazi wako wanakupa hela pungufu, afu unaenda shule unakutana mwenzako anapewa hela ndefu, kwa hiyo anakuambia kupata hela yangu, kwa hiyo anakuingiza kwenye vishawishi vibaya, kwa mfano ngono, wizi, ndo unaharibikiwa.
Asante sana.
Alfati.
Yes.
Huyu ameongea ukweli wa hali ya maisha ya vijana.
Very good boy.
Sawa?
Yes.
Tusijidanganye. Pesa ni jaribu kubwa kwa vijana. Especially ukiwa hujaweza kumjua Mungu na kukaa na neno la Mungu kila wakati.
Yes.
Umenielewa?
Mm.
Na hili kitu, tatizo la pesa ndo linakuwa mpaka watu wanakuwa watu wazima, pesa zinawajaribu. Ukiwa kama kijana tayari umeshakuwa na list ya vitu unavyovihitaji. Na pesa, kama mmesoma Kiingereza au Kiswahili, ni scarcity. Sawa? Ni adimu. Sasa ni vipi katika choices ulizonazo, kipi cha kwanza na kipi cha pili kwa hela ulionayo? Hiyo ndo jaribu kubwa. Ukiweza kushinda hilo jaribu, utakuwa na maisha mazuri. Kwa sababu hata ukiona mtu ananunua chips, wewe kama una hela ya chips sema no, kuna siku na mimi nitakuwa na hela ya chips, lakini kwa leo siombi chips anigawie na wala sitamani chips yake. Umeelewa? Kwa hiyo ukiweza kushinda hayo majaribu ya kutamani tamani, unamwona mtu kavaa sijui vitu gani vieleni, kumbe kavinunua shilingi 500, wewe unafikiri ni 1000, nakwambia yeye, ukinioshea kiatu changu, ukinibebea begi. Jamani, kuna watu wanapata shida huko, unabeba begi, unafunga madaftari kisa upewe 500. Ya nini kupata huo utumwa? Si unaacha tu hiyo nani, alafu unaishi ulivyo ndani, siku itafika. Lakini na wewe lazima uwe na plan za kupata pesa ya halali kama kijana. Mnanielewa?
Amen.
Nilishawafundisha wengine, mnajua elimu ya fedha. Uwe na save, kuna neema za kusevu, kuna wakati wa kuwa na shida unatumia akiba yako, unajikwamua na shida yako, si ndio?
Yes.
Kwa hiyo majaribu ya vijana ni mengi, starehe ni nyingi, alafu unakuta wa vijana wengi wanashabikia sana mpira, hawashabikii sana neno la Mungu. Na ndo maana tunapotea. Ikifika kwenda kuona mpira kama hamna kuna kulipia, mtu anaacha TV anaenda kwenye kulipia kusudi aangalie mpira. Sasa ungesave ile hela kidogo ukaangalia mpira kidogo, lakini depending on your priorities, uwe na kiasi. Mpira usichukue mindset zako zikawa unakuwa mshabiki mpaka wale wanao, mimi sielewagi watu wanakufa sijui vitu gani eti anashabikia. Huwa naona ni vitu vya ajabu. Hivi hao walizaliwa wapi jamani? Na mashabiki shabiki watu anasafiri miles, anatoka Bagamoyo anaenda uwanja wa ndege kuangalia mpira, nauli amekopa. Inakuwaje? Unampasa uwe na maamuzi sahihi katika maisha, si ndio? Sio unaenda tu ili mradi watu wanaenda na wewe unaenda, wanatoka Bagamoyo na wewe unapanda gari, wanashuka na wewe unaenda, ili iweje? Ukirudi it is your own risk. Yaani hamna naye kuonea huruma. Kumjua Mungu katika ulimwengu wa sasa ni kitu muhimu kwa vijana. Nimewaambia mprioritize Mungu na atakuonyesha vitu vya kufanya. Kusoma neno la Mungu kila wakati, na wakati unapata pesa. Kuna siku niliwauliza wanaokuja na sadaka unapewa na nani? Leo waliokuja na sadaka mmepata wapi?
Pewa na wazazi.
Bado mnapewa na wazazi? Na somo lililopita lile nilikujaga mwaka gani ule tulijifunza nini?
Saving
Kutenga sadaka katika hela unayofanya nini?
unaopewa.
Bado mnapewa na wazazi?
Ndio.
Nikija tena mwezi mwingine mniambie kwamba mnatenga hela ya matumizi, unasevu sadaka. Sawa?
Sadaka ya kupewa ina baraka, lakini sio kama wewe unavyojinyima ukasave.
Good.
Save kidogo kidogo mpaka wiki ishe. Sawa?
Ndio.
Ukisave 100 kwa siku, kwa wiki utakuwa umesave shilingi ngapi?
700.
Kwa hiyo unaongeza kidogo ifike 1000. Sisi tulishakataa coin eh? Tulikataa coin wakati fulani tukasema coin sio sawa.
Sio sadaka nzuri.
Umeelewa? Ukiwa huna ghafla ndo unaomba mzazi, lakini ujitahidi na wewe kusave, ndo utakuwa na kacha. Tunajenga kacha, vijana wanajengewa kacha. Vijana hawezi kujifunza kwa darasani. You build up your culture. You build up your mindset. I have to have this, I have to do this. Sawa? Kwa hiyo unajifunza kujenga tabia. Heshima, mahusiano, maadui, maamuzi sahihi. Nani ana mtu anamchukia hapa? Kuna mtu anamkasiriaga mtu eh? Anakuuzi, unampiga eh? Ah! Hii ngumu nayo. Kwa hiyo baada ya hapo nakuaje? Napigana. Vijana wa Kikristo unapasa usionekane katika mapigano. Unawezaje kutopigana na watu? Unaweza? Eh? Inategemea nini? Niambie anawezaje? Wewe unawezaje kutopigana na watu?
Naweza kwa kutopigana na watu, naweza ni kujizuia hasira zangu na kumwacha afanye jinsi anavyotaka yeye, lakini nikifikia mwisho nitamfuata na kumwambia kama hatonielewa na kama ni eneo la shule nitamfuata mwalimu na kumweleza jinsi anavyonifanyia na atachukuliwa hatua.
Wakati huo umeshaumia, si ndio?
Ehe, mwingine?
Mwingine? Huyu hapa anafanya hivi. Kwa hiyo wewe unazitwanga kidogo. Alafu unampiga. Oh. Ehe. Anakutukana kwa ajili ya nini? Huyu anapiga amesema.
Mimi nikiona ananichokoza ili nishinde majaribu yangu, ili nisiingie kwa shetani, namkimbia. Nakimbia.
Unajuaje unayempiga yeye ana nguvu kuliko wewe? Kwa mfano.
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo. Kuna kijana alifariki, sio vizuri kutoa mfano.
Kiumia haina shida.
Alifariki kijana wa rafiki yetu. Walipigana wakampiga tumbo akafariki bahati mbaya. Kupigana sio solution. Sawa? Mwingine mwenye nani ya tofauti. Huyo amesema akikosewa anapiga.
Mi nishaongea mwalimu. Mi kama kanitukana mi namchukua nampiga migumi.
Unajua mwalimu, na hatua inafika yani mwenyewe yani lazima itokee wale umpige.
Unajuaje wewe una nguvu kuliko yeye? Swali hilo.
Utajua tu kama anakushika. Utajua tu atakuwa eh?
Kizidiwa inakuwaje? Kizidiwa napiga mawe. Ndio maana tunajifunza kijana wa Kikristo. Sawa?
Kijana wa Kikristo, ngoja niwaambie, mimi nimesoma primary na bahati nzuri nimesoma primary zote za wazungu na za Waafrika. Sawa? Kijana yoyote mwenye umri wa kwenu akiwa shule anajulikana. Uongo kweli? Mpole anajulikana, mchokozi anajulikana, mpiganaji anajulikana, kila mtu anajulikana tabia yake. Uongo? Sasa wale wapiganaji wao wanajulikana ni wapiganaji regardless, yani wana vichokochoko vyao hivyo vya kufanya wapigane. Umeelewa? Kwa hiyo wewe kama Mkristo unamuomba Mungu tabia yako ieleweke. People have to know your behavior. Lazima wakujue from A kwamba huyu huwa yuko hivi. Na ukichokozwa anasema huyu kamuonea jamani. Huwa sio mtu mchokozi na wala huwa hapendi kupigana. Watasema hivyo hivyo. Ukiwa mpiganaji watasema huyu ni mkorofi na yeye anapiganaga. Kwa hiyo watawaacha mtaswaga. Kabla hujafika kwa mwalimu mmeshaumizana, nini kimetokea? Mi kuna siku katoto kalikuja kamevimba. He? Nikasema sasa huyu ingekuwa sio Mungu si angepasuka hiyo jino. Kapigwa kapigwa vizuri mpaka akavimba. Sasa inategemea unapopigwa una nguvu za kurudisha hivyo au inategemea umeshazoeleka we ni mpiganaji. Na why don't you avoid those habits za kukuweka kwenye kupigana? Mnisikilize vizuri nyie wavulana, nyie ndio mnaopenda kupigana. Kupigana sio heshima. Kijana wa Kikristo ana avoid kupigana. Ujenge tabia yako, kwa sababu mimi siwezi kukujengea tabia, lakini wewe unapokuwa na behavior za kusababisha vitu kama hivyo. Kwa mfano, umechukua kalamu ya mtu akakwambia hii kalamu yangu, na wewe unajua kabisa sio ya kwako, mnaanza pa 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 pe, mnapigana. Ni sawa? Kwa nini usiache kuchukua vitu vya watu? Umechana daftari, umechukua begi lako umelirusha, umefanya hivyo. Ni vitu ambavyo vijana wa Kikristo hapasi kubehave like that. Mnanielewa? Kwa hiyo katika maisha yako wakati unakuwa, jaribu kujenga imani na Mungu na umuombe Mungu akupe uelewa kwamba kwenye jamii mimi sipasi kuonekana kama kijana sio wa Kikristo. Napasa nimchukue Mungu, nisome neno la Mungu, na ukiondoka asubuhi unasali, niepushe na mambo mabaya shuleni. Nikasome shule, nirudi salama. Lakini ukiondoka, leo subiri, nitakutana naye kesho, kesho mimi ni naye. Alafu unatafuta saa fulani saa 4, yule nililala. Yani wewe unaenda kulala unalala na mtu. Inakuwaje kwa mfano? Umeondoka na hasira ya leo, unaondoka nayo asubuhi, unaenda nayo, unafika shule, unasubiri saa 4 break, unalipiza ya jana. That is not a Christian youth. Kijana wa Kikristo ana avoid. Wewe unacheka wewe, nikija shuleni kwako nitaitafuta. Nije nikute unapigana huko. Sema unasema nini?
Ngoja nimpe mic.
Fanya haraka. Sijajua muda mimi.
Mimi na swali. Kwa mfano ndo amekuja mtu kakunyang'anya begi. Utakaa unamwangalia hivi, chukua tu, chukua tu, au utapigana uchukue begi lako?
Mimi nimekwambiaje? Mpaka ufikie hizo hatua kuna tabia fulani umeijenga. Sio kitu cha siku moja. Tabia ni, wanasemaje? It is a process. Tabia sio kitu cha siku hii. Kuna tabia umeijenga ambayo imekufikisha hapo. Hiyo ndo tabia uende unaiacha. Sawa? Wewe unajua maasira hasira, maubabe ubabe, manini, unajua mimi niko smart, nimevaa kiatu cha 5,000, inahusu nini? Hata ungevaa cha laki na mimi nina kiatu changu. Si ndio?
Na swali. Je, mtu uko mpole sana lakini akaja mtu ndo labda akakunyang'anya begi, alafu mtu mwenyewe mbabe. Sasa hapo inakuwaje? Sasa lazima
Na upole sana hautakiwi ndugu yangu. Yaani vyote ni wesi. Kuwa mpole sio mjinga. Yaani hupasi kuwa mpole ukawa mjinga. Yaani ukasema mtu anaruhusu kuchukua vitu vyangu kwa sababu mimi ni mpole. Unapaswa uwe mpole, uwe na akili na uwe smart. Umeelewa?
Na sio kila kitu unapaswa kufanya kwa ajili ya wengine, kuwaonyesha kwamba mimi ni fulani. Na upole unazaliwa, mwingine anazaliwa ni mpole, lakini sio mjinga. Tena wale wapole ndio wanapigana vizuri. Ukimsukuma tu hivi kidogo utashtukia anakuja na jiwe na kugonga hivi, kwa sababu ile hasira aongei, lakini anaongea paka paka paka, wala apigani. Wewe nitakupiga nini si nini, nitaenda kwa mwalimu, kaishafika na kwa mwalimu. Lakini mpole anaogopa na kusimama anaogopa. Usiwe mpole kupitiliza, uwe mpole mwenye akili, uwe mpole mwenye kwenda na wakati, uwe mpole mwenye kuchagua, uwe mpole mwenye kujua what is common sense in yours. Sawa? Usiwe unalegea legea tu unapelekwa pelekwa hivyo. Utajikuta wewe daftari huna, utajikuta nini huna, eti ni mpole, alafu inakuwaje? Sawa eh? Kwa hiyo lazima uwe careful. Umeelewa? Ukikosewa sema umekosea. Na akiona umeshtaki mara nyingi atajua huyu sio mpole bwana, hata ukimfanyia kitu anakusema au anakupeleka mpaka kwa mwalimu mkuu, unamwambia mimi huyu, lakini kwa nini kila siku ananichokoza? Na yeye atajua, si ndio? Kwa hiyo don't be a kwenye Excel nyingi, nini skill nyingine hii ya upole sana, we utasoma shule. Uaminifu. Uaminifu kwa vijana ni kitu muhimu, ni kuaminika na kuwa muwazi, kusema ukweli. Ukiwa shule, ukiwa mwaminifu unajulikana. Ukiwa odokoi unajulikana. Yaani nimekwambia tabia sio kitu kidogo, ni kitu kinachojulikana hata kama usipokisema. Wanakujua wewe ni nani, wanakujua wewe unafanya nini, na wewe mwenyewe unajijua. Hapa nimechenga hapa. Hata kwa baba hapa nimeamka asubuhi unaanza kupanga we, nikaanzie wapi kuchapa hela kidogo hapa. Jana tuliambiwa kuna hela ya mchango ya nini ya nini, umeshaipanga kichwani. Alafu unajua ni uongo na unapewa. Lakini mwisho wa siku ni tabia. Sawa? Maisha ya shule yana changamoto. Watoto wanajifunza kusema uongo ili wapewe hela nyingi, wanajilinganisha na wengine. Tumeshaiongea. Kila mtu ni tofauti. Hivyo ishi maisha yako na angalia marafiki wazuri. Jijengee uaminifu. Kila mtu atajua wewe ni tofauti. Kuwa makini na muda, maana kila siku kuna mabadiliko. Siku ya leo ni tarehe ngapi? Mwezi wa ngapi? Mwaka elfu ngapi? Itatokea tena? Ndio imepita. Na wewe ukijua kwamba siku zinapita, hesabu how many days so far umeshafanya. Kwa hiyo kila siku inaenda. Usipokuwa na malengo na vision, yani na kuangalia mbele, utajikuta wewe unaishi leo wakati watu wanaishi mpaka baadaye. Ukija kufikia umri wangu, unamaliza shule, unaanza kusema sasa nafanya nini? Umalize shule alafu ufanye nini? Ulishajua unafanya nini. Hapa nilishawauliza hivi, watoto wangapi wanasoma vitu nje ya shule? Mnasoma novels, gazeti, Biblia na kujiongezea kazi za ziada. Kijana wa Kikristo anapaswa awe na hivyo vitu. Sawa? Usiwe kijana ambaye huwezi hata kuwasha kompyuta. Kuwasha kompyuta wewe hata ukiwa ya baba yako mwambie jamani, na mimi naomba niiwashe shuleni kwetu sisi hatutumii kompyuta. Lakini na mimi nijue kuwasha kompyuta, uingie kwenye mtandao wa kawaida, si ndio? Siku nyingine utatype barua, siku nyingine utafanya hivi, siku nyingine utakuwa hivyo. Unaweza ukajikuta umeshakuwa secretary wa baba yako, si ndio? Akiwa na barua ya kutype, pa pa pa, umemtypia. Sawa? Kwa hiyo anaona wewe uko karibu na dunia inakoenda. Lakini kama hamna kompyuta, basi hata kwenye simu unaweza ukajifunza vitu ambavyo ni relevant. Hii mapato ya familia tuishaongea, na kila mtu ana wakati mwingine anapaswa kuna wakati mimi juzi nilikuwa mahali nikakutana na baba mmoja, anasema mtoto wake alikuwa amemweka English medium, lakini tangu Januari, saizi tuko Machi, hajaenda shule kwa sababu hajapata ada na hana jinsi ya kupata hiyo ada. Nikamshauri, haupasi kumwacha mtoto kwa miezi yote miwili kwa sababu unatafuta hela. Unapaswa kufanya mabadiliko. Unaona, mpeleke shule nyingine aanze kusoma. Siku ukiwa vizuri unarudi. Ni wangapi wana marafiki ambao walikuwa wanasoma shule za international za wapi, wamebadilishiwa kwa sababu ya mazingira ya hali ya fedha kuwa ngumu?
Na mtu unayemjua? Umeona eh? Kwa hiyo hali ya kifedha imebadilika na sisi kama vijana hatuishi nje ya hapo, si ndio? Kwa hiyo tunapaswa kuwa makini, na ukiona baba yako wewe bado anaendelea kulipia shule, usome kwa bidii. Sawa? Kusudi ulipe ile anacholipa kwako. Nafikiri nilitaka tuongee topic ya ujasiriamali, lakini kwa leo sijajua muda wangu kama utaweza kutosha. Manake sitaki kwenda nje ya muda. Last time niliambiwa sikuangalia time. What is it now? What is it? 10? 10:05. And how long do we go? How many? 5 minutes. Okay. Now the remaining 5 minutes, naomba sasa kujua katika haya tuliyojifunza ya kuwa na ujuzi, nani anaweza kuniambia yeye zaidi ya kujua simu na kompyuta ana ujuzi gani? Ujuzi ni katika kujua vitu ambavyo ni vya viko technology, lakini kuna ujuzi mwingine. Unaweza, huyu dada hapa anaweza kaniambia ujuzi wako ni nini? Mziki. Umeona? Huyu ana kipaji cha kujua mziki. Sawa? Na nani alikushawishi ujifunze mziki? Mwenyewe. Sawa? Na wewe?
Mi mpira.
Mpira. Na unaonekana, lakini umeona unapiga piga ngoma huku. Nani alikufundisha?
Mwalimu.
Mwalimu. Unapenda?
Napenda.
Unapenda eh? Kwa hiyo ni kitu ambacho unajifunza ziada ya masomo.
Yes.
Unaweza ukakodiwa ukapiga mziki, unaweza ukapiga mziki kwenye sherehe, unaweza ukapiga vinanda kwenye nini. Una elimu zaidi. Mwingine ana ujuzi tofauti. Yaani nyie baada ya shule na nyumbani mnafanyaga nini? Mnalala eh? Una? You want it in English? What do you do after school?
Kusoma. Kusoma. Kusoma.
Kusoma umeshasoma, homework umefanya. Baada ya hapo nyumbani unafanya nini?
What else kabla ya kusoma? Kabla ya kusoma
Kucheza.
napumzika kidogo.
Eh?
Napumzika kidogo.
Napumzika umekuwa mzee au unapumzika imekuwaje?
Nalala.
Eh? Unalala.
Nalala kidogo.
Mwingine?
After school nikitokaga shule, nafika nyumbani, naoga, nachukua kama kuna kuwaga kuna timetable, labda leo nasoma math, kesho science, so nachukuaga daftari moja, unasoma leo ulichofundishwa, then after hapo unaenda kula, ukishakula.
Eh. Anapika nani? Ujuzi. Unajua kupika?
No, najua, najua.
Unajua kupika? Eh? Wasichana wangapi wanajua kupika humu ndani? Eh? Waongo. Kuna siku nitawapeleka mahali mkapike. Eh? Ujuzi wa kwako ni nini?
Mama ananifundisha kupika vyakula vya ngano.
Vyakula vya ngano na vyakula vya mezani
Ngano. Mama ananifundisha ila ananifundisha.
hajakufundisha? Hivi nyie wazazi wenu wasipokuwepo nyumbani nani anawapikia? Dada eh?
Dada.
Hey, hii ni hatari eh? Wadada.
Saa nyingine najipikiaga mwenyewe nikiamka mapema kama naenda shule, dada kabla yangu naenda kujitengenezea chai na mdogo wangu.
Dada na
Naenda kujitengenezea chai na mdogo wangu, tunaenda shule.
Ila mama ananifundisha kupika sana vyakula vya ngano kama keki.
Vya ngano. Jamani, mimi ngoja niwaambie nyie vijana. Sawa? Haijalishi ni mvulana wala msichana. Next time when I come here, kila mtu ataniambia amepika nini. Uende ukaseme mwalimu amesema wote tunapaswa kujifunza kufanya nini? Kwa nini? Even you. Kwani uli? Ukipika ukiwa mvulana mikono inatoka eh? Ukipika ukiwa mvulana mikono inatoka. Ni ngumu. Ni ngumu ngumu kidogo kupika eh? My friend, life is changing very fast. Sawa? And don't live by claiming kwamba dada yupo, anaamka, anapika, analeta chakula mezani, anatoa na sahani. Tena siku hiyo niliwaambia, mimi nitawaambia wazazi wenu, wasichana wasitoe sahani za kwenu. Anawaoshea sahani. Haupiki, hauoshi sahani, haufagii, unasema shule. Shule ni kitu muhimu, hiyo ni hakiepukiki, lakini kazi za ziada ni very important too. You have to be active. Sasa sijui mimi mnaenda wapi huko ulimwengu unakoenda huko, ma Ukraine na nini hayajaacha kupigana, si ndio? Sasa wewe unafikiri hiyo Ukraine na Marekani na China vikiingia huko, sisi huku tutasurvive? Maosgari wote wataondoka, tutabaki sisi na wazazi. Alafu sasa atakayepika ni baba au mama? Maanake kama mambo yakibadilika, si baba atasema house girl aondoke, si ndio? And then atapika nani? You have to learn to be energetic and participate. Utakuta na vitanda amtandiki. Kwa hali hii amtandiki eh? Ehe. Kwa hiyo kijana, unapasa ufanye usafi chumba chako, sawa? Baada ya shule, shule unajua ni kukrem na nini, lakini baada ya hapo unapasa ufanye activeness pale nyumbani, uwe part and parcel of the family. Tunaelewana?
Amen.
Mungu atawabariki, na katika kusoma Biblia mtaona ni jinsi gani mtakuwa mnabarikiwa, kwa sababu hata mama atashangaa, huyu ndio kijana niliyekuwa naye, anaamka, anafagia chumba, anatandika, anaenda anatengeneza chai, anauliza ni mix na nini. Chai is very simple, si ndio? Sasa wewe unakaa unasubiri iletwe mezani, unywe uondoke ukakae kwenye TV. Just reduce, kwa sababu kuacha sio rahisi, lakini uende unabadilika, si ndio?
Amen.
Kusudi uwe kijana wa Kikristo. Kijana wa Kikristo Mungu anambariki katika mikono yake, katika kutumia akili yake aliyompa vizuri. Sawa?
Amen.
Haya, tuombe. Mungu Baba Mtakatifu, ni wewe ni Mungu uliyewezesha kipindi hiki kikafanyika katika siku ya leo. Ninakushukuru kwa ajili ya vijana hawa, ninakushukuru hata kwa ajili ya wote ambao wameweza kuchangia, hata ambao hawakuweza kuchangia Bwana, ni kwa sababu ya muda. Ninaomba kila mmoja aliyesikia neno likapate kufanya kazi ndani ya mioyo yao. Bwana, tubariki hawa vijana, ukawatunze, ukawape hekima na kuishi maisha yanayokupendeza wewe, wakawe tofauti na vijana ambao sio wa Kikristo, wakujue wewe katika maisha yao na wewe na mipango ya kuwafanikisha. Mungu tubariki hata sisi, kila mmoja wetu akiondoka hapa hawa amepata neema yako. Ni katika jina lako takatifu tunaomba na kushukuru. Amina.
Amen. Makofi mengi mengi. Matatu ya utatu nayo ni ubarikiwe na Bwana. Amen. Bwana asifiwe vijana. Bwana asifiwe sana. Somo la leo ni ujuzi ambao utakusaidia kufanikiwa kama kijana Mkristo, si ndio? Si tumeelewa? Ehe, wale tunaotakataka kupigana wale, si tumeambiwa tusipigane kama ile sala ya Bwana pale mwisho kuna mahali nasema usitutie majaribuni bali utuokoe na yule.
Wote tuseme usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu. Haya, kila siku asubuhi ukiamka uombe hiyo sala, ili ukifika shuleni usiende kupambana na watu, usiende kupigana. Nimeeleweka? Aha, tumeambiwa tujiepushe na mahasira na kupigana na watu, si ndio jamani? Si tunaweza? Si ndio jamani? Vanessa anauliza mtu akikufanyia ubaya sasa we uzubae tu? Si kuna procedure za kishule. Shuleni sheria ya shule inasema mkipigana mnafanyaje? Si mnafukuzwa shule? Iwe whatever way, whether suspension au kufukuzwa shule, lakini maana yake hairuhusiwi kupigana wapi? Kama haturuhusiwi kupigana, maana yake mtu akikuchokoza unafanyaje? Unamripoti mahali sahihi, si ndio? Sasa kijana Mkristo anafuata utaratibu huo. Ukipigana maana yake wewe ni mkorofi, umeenda kinyume na sheria za shule, na hiyo sheria sio ya shule moja, ni sheria ya nchi. Ukipigana shuleni unafukuzwa shuleni. Sawa? Haya, tumeambiwa habari za ujuzi. Ujuzi tulioambiwa ni kazi za ziada nje ya masomo. Kusoma sio kazi jamani. Si ndio? Lazima tuwe tunaweza kufanya mambo mengine. Tunaweza kufua, tunaweza kutandika vitanda vyetu, tunaweza kupika, tunaweza kusuka. Si ndio? Vitu mbalimbali. Kwa hiyo mwalimu alichofanya leo ni kusisitiza umuhimu wa sisi kuwa na maarifa nje ya yale tunaofundishwa wapi? Shuleni. Usiwaze tu kwamba mimi nikisoma nikipata division 1 nimemaliza. Kama hujui kupika, kama hujui kufanya usafi, yani lazima ujue vitu vingi. Lazima uwe na kitu kinaitwa balanced life. Maisha yako lazima yawe balanced. Si ndio? Kwa hiyo usio unajua tu shule unapata division 1 huku msosi hujui kupika na unajua tu kula. Mnamjua yule jamaa kibonge hivi akawa anasifia kuku zake. Mnamkumbuka jamaa Kihindi yule? Akasema yeye anapenda kuku sijui gani, kuku gani, kuku gani. Akaulizwa do you cook? Akasema no, I eat. Sasa tusio watu wa hivyo kwamba we know how to eat and we don't cook. We have to learn to cook too. Bwana asifiwe.